Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Mtoto aliyechukuliwa na maafisa upelelezi aliyefahamika kama Baby Kiano kwa madai ya kuokolewa kutoka kwa walanguzi na kuchukuliwa kwake kukazua hisia mseto hapa nchini amerejeshewa wazazi wake. Japo hakuna taarifa kamili ambayo imetolewa kufuatia uamuzi huo, anavyosimulia Frida Mwaka.
Sakata ya malezi ya Malaika Kiano mwenye umri wa miaka 3 iligonga vichwa vya habari mnamo Aprili tarehe 5 mwaka huu baada ya tukio la polisi kutoka idara ya upelelezi kuvamia nyumba yao katika eneo la Westlands na kumchukua. Wakati wa tukio hilo, maafisa wa polisi walidai kwamba walikuwa wanamwepusha na ulanguzi wa watoto. Bwana na Bi Matt Manzosini, raia wa Marekani, ni wazazi waliojihisi kuhukumiwa baada ya kupokonywa malaika huyo aliyekuwa mikononi mwao tangu alipokuwa umri wa miezi 6. Tukio hili lilileta mvutano na makabiliano baina ya pande tofauti, huku familia ya Manzosini ikitoa stakabadhi mahakamani zilizobainisha kwamba upo wakati waliposafiri na mtoto huyo Marekani, na hata stakabadhi za kueleza jinsi walivyomshughulikia Malaika Kiano alipokuwa anaugua. Haifahamiki ni yapi yaliyojiri. Kilichobayana ni kwamba Bwana na Bi Manzosini wamerejeshewa mtoto Kiano, ingawa hawakuzungumzia suala hilo tofauti na siku za nyuma. KTN News ilipata picha hizi za kipekee walipokuwa wakiondoka katika shirika la kushughulikia maslahi ya watoto almaarufu Child Welfare Society hapa jijini Nairobi, kwenye mkutano ulioonekana kuwa wa kisiri ukihudhuriwa na OCPD wa Kabete George Seda, DCIO Frank Wanjau, katibu wa Wizara ya Leba Nelson Marwa na wakili wa familia hiyo Martha Karua. Kesi hii bado ipo mahakamani ikitarajiwa kusikizwa tarehe 18 mwezi Septemba. Baada ya miezi 4 ya mvutano, hatimaye Malaika Kiano amerejeshwa salama salmin mikononi mwa wazazi wake Daisy na Matt. Kisa hiki bila shaka kikiacha mianya kwa baadhi ya asasi za serikali. Frida Mwaka, KTN News, Nairobi.
Na mtazamaji, tukiachana hayo, McDonald's.